Kadhalika, Dr. Magufuli amewataka wakazi wa wilaya ya Kisarawe kuhakikisha wanatunza mradi huo wa maji ili udumu kwa muda mrefu na kutatua changamoto ya maji iliyodumu kwa miaka mingi. Mradi huu wa maji Kibamba Kisarawe una uwezo wa kuzalisha lita za ujazo milioni 6 huku mahitaji ya wilaya ya Kisarawe ikiwa ni lita za ujazo milioni 1. Na mradi wenyewe umegharimu jumla ya shilingi bilioni 10.6 na fedha zote ni mapato ya ndani.
Huu mradi ni wenu na huu mradi umetumia fedha zenu. Msikatekate kuchimba mabomba yaliyoko chini, msiaache maji yakawa yanamwagika bure, msiharibu maeneo.
Awamu ya pili, Mheshimiwa Rais, itatumia bilioni 3.7.3 na utaweza kuwahudumia wananchi wote wa maeneo ya Airwing, maeneo ya Chanika, Banana, Ukonga, Mongola Ndege, Kinyerezi, Chanika, Segerea, Banana, Kitunda mpaka Mwanagati.
Mtu akiuharibu basi tutakuwa tayari kuchukua hatua yule mtu kumfikisha kunakohusika.
Kwa kupata maji kwa kweli tunamshukuru, kwa sababu sasa hizi tutapungukiwa yani adha ya maji, tutafua kwa wakati, shughuli zingine za maendeleo zitaendelea kama kawaida.
Wakati huo huo, Rais Dr. Magufuli ametengua uteuzi wa katibu tawala wa wilaya ya Kisarawe Mtela Mwampamba kutokana na kutenda kinyume na maadili ya kazi na kumteua Mwanana Msumi kuchukua nafasi hiyo.
Sababu jukumu langu pia ni kusimamia maadili na nidhamu za watendaji. Ninakuagiza Mheshimiwa Jafu uongee na Mheshimiwa Mkuchika kwamba huyu kazi ya udasi nimeitengua leo. Mtafutieni kazi ya chini ambayo aliyo nayo na uwezo na asifanye hapa.
Wilaya ya Kisarawe ni miongoni mwa wilaya kongwe nchini na ilianzishwa rasmi mwaka 1907. Upendo Michael, Azam News, Pwani.